This is the Fresh Style. Leo tena uko na mimi hapa Angel V. Instagram napatikana hivyo angel__v. Utanipata Instagram, ukinifollow utakuwa umetisha sana, lakini niko hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa Sell and Buy, ambao hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu juzi. So kama una kitu chako umeshakitumia na unaona sasa hivi au ukihitaji tena, unaweza ukapelekea na biashara ikaenda sawa zaidi. So leo kwenye Fresh Style, stori ya kwanza ni kumhusu mwanakaka Emmanuel Mbasha. Huyu kama tunavyofahamu wengi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia alikuwa ni mume wa mwanadada ambaye alikuwa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Sasa bwana Mbasha ameshindwa kuishi ama kuendana na uokovu wake kama watu ama wananzengo wanavyodai, japokuwa yeye mwenyewe ameshakataa katakata kwa kosa ambalo inadaiwa kwamba amelifanya. Mbasha inasemekana kwamba ameonekana somewhere akicheza akikata mauno na nini, na ka video kakachukuliwa kakatapakaa, lakini mwenyewe amekuja na kusema kwamba yule sio yeye, ameeditiwa mpaka mkononi wa bouncer. Hayo ni maandishi ambayo aliandika yeye mwenyewe kwenye ukurasa wake wa Instagram wakati akijitetea kuhusiana na hilo. Na posti nyingi nyingi ameposti za kichokozi, na sasa hivi Mbasha amekuwa ni mtu wa kuposti vitu ambavyo vimekuwa viko fani sana. Kwa mfano posti moja hapa naona ameposti akaandika kuhusiana na mwanadada Muna Love. Ameposti kisha akaandika hivi, Muna Love huwezi kufanya mambo yako mengine? Lakini pia hiyo posti ambayo inamuonesha Mbasha akikanusha imeandikwa kama ifuatavyo: habari zinazosambaa mitandaoni zikionyesha mtu aliyekuwa anafanana na baba mlezi wa waimbaji wote wa Injili hapa Tanzania. Hiyo yote ni editing, yule sio Mbasha, ila suti na kofia zinaonekana kama ni za kwangu. Ile ni editing, sio mimi. Tukirudi tena, wapendwa, acheni kuhukumu sana. Kama ni Mbasha najua Mungu ndiye anayejua, ila sio wewe mwanadamu. So hapo inaonesha ni jinsi gani inawezekana akawa anataka kuingia hivi kwenye mtego, lakini mwenyewe anakanusha kwa sababu anataka kushindwa kuyaishi maisha matakatifu kama ambavyo anatakiwa aishi yeye kama Mkristo tena aliyeokoka na ni baba mlezi wa waimbaji wote wa Injili hapa Tanzania kama anavyojiita yeye mwenyewe. Lakini uzalendo ukimshinda anaenda kusakata rumba kama ilivyo kawaida yake, kwa sababu sio mara ya kwanza. Mara nyingine pia alionekana akicheza nyimbo ya Ruby kwenye event fulani, na watu wakaongea sana kwa nini anaimba, anacheza na kuimba nyimbo za kidunia, lakini mwenyewe akasema ule ni mziki mzuri na anausapoti, this is why anafanya hayo ambayo anayafanya. Kwa hiyo hebu tumwache na yeye na uhuru wake, kwa sababu hizo nyimbo kama ni dhambi ama si dhambi, tumwachie yeye na Mungu wake. That is our first story in a Fresh Style. Story ya pili leo kwenye Fresh Style ni kumhusu mwanadada Tunda pamoja na mtu mzima Casto Dickson. Hawa kama tunavyojua walikuwa wapenzi na mapenzi yao yalidumu kwa muda mfupi kidogo, lakini at the end of the day bwana, sasa hivi kama tunavyojua Tunda yuko na Whozu, lakini yuko Ujerumani na Casto Dickson naye yuko Ujerumani. Kwa hiyo wananzengo wanauliza ni nini kinachoendelea, na ikiwa Tunda amekwenda kule peke yake, sasa inawezekana vipi Tunda awepo Ujerumani, Casto Dickson aende Ujerumani, lakini hao kila mtu ameenda single, yani hakuna ambaye amekwenda na mtu mwingine. Nini kinachoendelea ama nini kitakwenda kuhappen huko Ujerumani? Wananzengo ndo wanauliza. Sasa sisi kazi yetu ni kupredict kwamba ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea. Wote hatujui na tunajua tayari hawako kwenye mahusiano, japokuwa walidumu kwenye mahusiano mpaka ya kufikia hatua ya Dickson kuchora tattoo ya jina la Tunda. Sasa na sijui sasa hivi hiyo tattoo itakuwa na hali gani, sijui kama amefuta ama ameigeuza kuwa uarozi, hatujui. Lakini kitu ambacho kiko nyuma ya pazia ndio hivyo kwamba wote wako Ujerumani. Nini kitatokea? Tuendelee kusubiri tu, tutakuja kupata uhakika hapa hapa ndani ya Fresh Style. So hiyo ni story yetu namba 2 leo kwenye Fresh Style. Okay, story namba 3 ni kumhusu mwanadada Fei Tanzania kama anavyojiita mwenyewe huko Instagram. Lakini Fei bwana amekuwa na vituko kadha wa kadha kwa nyakati tofauti, lakini this time amekuja na kituko chake kingine ama msemo wake mpya ambao unakwenda kuacha hoi mashabiki, kwa sababu watu wanaamini kwamba Fei ni mtu mzima na ni mkubwa, hastahili ama hapendezi kuendelea kukaa kwenye kiki kama ambavyo anafanya. Kama tunavyoelewa, juzi kati alikuwa kwenye kiki na mtoto Holista, maana tuweze tukamuita mtoto kwa sababu bado hajakuwa kufikia kiwango cha kuitwa baba mtu mzima. Lakini Fei alikuwa akionekana naye sana kwenye misele yake mingi, na mwenyewe mwisho wa siku akaacha kufanya vile vitu na kusema kwamba ilikuwa ni kiki, lakini Holista alibaki kusema kwamba ile ni kweli. Sasa this time amekuja na story nyingine ambapo amekwenda kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba kama angepata mume ama angeambiwa achague mume katika mastaa wetu wa Tanzania, basi angemchagua Diamond Platnumz. Na hii ni kutokana kwamba Diamond ni anajituma, ni mwanaume mchakari Basi yeye angependa kuwa na Diamond Platnumz. Sasa sijui Diamond kwa upande wake yeye analionaje hili swala ama analifikiriaje? Je, angechaguliwa na Sister Faye angekubali? Kwa sababu tunaamini kabisa kwamba Sister Faye ni mkubwa zaidi tena sana kwa Diamond Platnumz, anaweza taka muita mama mdogo, lakini yeye ndio amemchagua yule mwanakaka kwamba angeweza kumuoa ikiwa angeambiwa amchague star yoyote aweze kumuoa. Huyo ndo Sister Faye bwana, ni mwimbaji na vile vile anafanya shughuli zake nyingine za kiki, kwa sababu shughuli kubwa maalum ambayo anayo hatujajua. Kwa hiyo tunachojua ni kwamba ameimba nyimbo yake ya kuhusiana na mambo ya wanaochukua ume za watu, kwamba amewatetea kwamba kaja mwenyewe huyo. Kwa hiyo sasa hapa sijui tumdefine vipi, ama ni idea tu ya wimbo au ni kweli kaja mwenyewe huyo mume wa mtu, sisi hatujui. So hiyo ni story yetu namba 3 leo ndani ya Fresh Style. Siku ya jana ilikuwa ni siku ya show ya Fiesta kule mkoani Bukoba, na kama tunavyojua Jasiri Mwongoza Njia alizikwa Muleba Bukoba, lakini wafanyakazi wa Clouds jana walikuwa maeneo yale na wakaona sio mbaya kama watatembelea makaburi, kwa sababu familia pia ilikuwa inafanya ibada fupi kwa ajili ya marehemu Jasiri Mwongoza Njia Ruge Mutahaba. Lakini bwana, katika kwenda kutembelea yale makaburi, Nandy alikumbushwa mbali sana na ikamtia huzuni kubwa sana mpaka kufikia kulia kilio upya, yani akaangua kilio upya kabisa. Kwa hiyo Nandy alikuwa kwenye majonzi sana, ilikuwa siku ngumu sana kwake siku ya jana, na wasanii wengine wakawa wanambembeleza pale na nini. Sasa hata performance yake kidogo kama ilitaka, lakini ilikuwa fresh tu. So yote kwa yote, rest in peace Ruge Mutahaba, tutaonana baadaye. So hiyo ni story yetu namba 4 leo ndani ya Fresh Style. Story ya tano na ya mwisho inamhusu mtu mzima Rayvanny. Rayvanny bwana ametoa kali baada ya kutoa ngoma yake mpya na kuipa jina la Chuchuma. Kama tunavyojua msanii kutoka Kenya Willy Paul na yeye pia kama sio wiki moja na nusu nyuma ameachia ngoma yake inayoitwa Chuchuma, lakini huyu msanii wa WCB naye ikabidi apite mule mule. Sasa tuseme kwamba hakuona ama hakujua kama kuna ngoma imeachiwa na ina jina kama hilo. So inaonyesha kama Rayvanny anakuwa ana duplicate jina la mwenzie na kitu ambacho sio kizuri kwa mtu mkubwa kama Rayvanny, na mtu pia huyu Willy Paul naye ni mtu mkubwa sana kule Kenya, ambapo hawa watu wanafuatiliwa sana. Kwa hiyo watu tumeshaona tayari nyimbo ya Chuchuma imeshatoka. So Rayvanny naye anapokuja kuduplicate hili jina tena kwa mara ya pili, inakuwa ni rahisi sana sisi kujua kwamba huyu mbona amechukua idea ya mwenzie, ijapokuwa kwamba hakuna idea, hakuna beat, hakuna melody, hakuna instrumental yoyote ambayo inafanana na ile ngoma ya Willy Paul, lakini sisi moja kwa moja itatupelekea kwamba huyu jamaa ameishiwa idea hata za majina mpaka anakopi kwa mwenzie. So hiyo ndio story yetu ya tano na ya mwisho leo kwenye Fresh Style. Ngoja tuone Star of the Day leo ni nani na anafanya vitu gani hapa Tanzania. Bila kusahau niko hapa kwa udhamini wa Sell and Buy. Hawa ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Kama unahitaji computer, TV, kitu ambacho chochote ni used, unaweza ukakipata Sell and Buy. Lakini pia kama unataka kuuza unaweza ukacheck nao, halafu mambo yakaenda sawa zaidi. Lakini namba zao za simu zina drop hapo chini ya screen yako, lakini pia wanapatikana kwenye mitandao ya kijamii. So unaweza kuwafollow na mambo yakaenda sawa zaidi. Leo kwenye Star of the Day tunaye mwanadada Shishi Baby Shilole. Huyu bwana amekuwa ni mpambanaji tangu miaka mingi sana iliyopita huko nyuma, na amekuwa amestiki kwenye game kwa upande tofauti tofauti. Ameanza na movies, sasa hivi tunaona ameingia kwenye music, na sasa hivi currently amebadilisha aina ya mziki ambao anaufanya na ameamua kufanya mziki design kama ya raga hivi, na amekuwa amekaa fresh sana kwenye ile ngoma. Lakini Shishi naweza kumzungumzia kwa ukubwa na uzuri sana. Amekuwa ni mwanadada mpambanaji sana asiyetegemea vitu vya hovyo hovyo kujiingizia kipato chake. Amekuwa si mdangaji kama ambavyo Rostam wamejaribu kumdefine kwenye nyimbo yao. Huyu mwanadada bwana amekuwa akijituma sana yeye mwenyewe kama yeye, amesimama yeye kama mwanamke na ameshaolewa, amefunga ndoa, na ndoa yake naweza kusema ni kati ya ndoa za mastaa ambazo zimedumu kwa muda mrefu sana. So Shishi ni mfano mzuri sana wa kuigwa, japokuwa amekuwa sometimes anafanya masiara mengi sana kama hivyo ambavyo anavyojiona yeye hajui Kiingereza, na imekuwa ndio kiki yake mjini hapa. Anaweza akachukua mic kwenye event yoyote na kuzungumza broken yake na ikawa ndio kiki kwa siku hiyo. Lakini Shishi bwana, kama tunavyojua wengi, ana mgahawa wake, lakini mume wake mpaka leo hii bado ni fundi garage na hajaamua kuacha wala kumwachisha eti kisa yeye ni star. Kwa hiyo tunaweza kuona hapa Shishi Baby jinsi gani anavyoishi maisha ya kijamii, haishi maisha ya kuduplicate maisha ya kistar nini.
Haishi hivyo. So huyo ndio star of the day kwa siku ya leo. Okay, mimi napatikana angel__v pale Instagram, lakini pia Facebook unaweza ukanipata kama Angel V pia. Lakini bila kusahau nilikuwa hapa kwa udhamini wa Sell and Buy ambao wanakuwezesha kupata wewe vitu used, lakini pia kama unataka kuuza unaweza ukacheck nao kwa nambari zao za simu ambazo zina drop hapo. So till next time, let me say bye.